Kina cha maji hapa kimeongezeka.
Kuna tofauti ya karibu 0.56 mita kutoka mwaka jana na mwaka huu. Ongezeko la maji ni wastani mkubwa zaidi kuwahi kusomwa katika ziwa Victoria tangu tumeanza kusoma.
Jijini Mwanza zipo athari zimeanza kuonekana. Acha hizi za miundombinu ya barabara. Kwenye baadhi ya mitaa nyumba hazilaliki, hazikaliki.
Tulikuwa tunaishi vizuri tu, palikuwa ni pakavu, hakukuwa na maji hata kidogo.
Sasa hivi hatuna pa kuishi, maji yamejaa.
Huu ni mtaa wa Ziwa, katani Butimba, Nyamagana. Nyumba 31 zimeguswa na maji.
Kuna watu takriban 82 ambao walikuwa wakiishi katika nyumba hizo, wapangaji, familia husika, na kuna baadhi ya wengine ambao hawajaondoka, wamo humo wanaishi kulingana na hali halisi.
Wapo waliosalimu amri na kuyapisha maji, lakini wapo waliokubali mateso, ingawa katazo la mita 60 wanalo na hofu ingalipo.
Mpaka vyoo vimejaa, watu hawaendi kujisaidia. Sasa magonjwa yanaweza yakatokea, tuna wasiwasi na kipindupindu na minyoo na amiba.
Kuna wadudu wanaoingia humu ndani, asili ni nyoka wale wa kijani, huwa nawatoa kwa mikono na watupa nje.
Naiomba serikali yangu tukufu iweze kuliona kwa macho hili swala, ikiwezekana wapewe viwanja vingine ili watu hao sasa waweze kuondoka na kwenda kujenga maeneo mengine tofauti na ile eneo la ziwa.
Lakini huko katika mji wa Musoma pia mwenzangu Augustine Mugendi ana taarifa ambayo inaeleza baadhi ya wakazi pia wanaathirika na adha ya kuongezeka kwa kina cha maji ya ziwa Victoria.
Hapa mkoani Mara, manispaa Musoma, eneo la Kitaji ni moja ya eneo ambalo limeathirika na mvua hizi zinazoendelea kunyesha hapa nchini.
Maji yamejaa ndani mpaka yamefunika kitanda. Nalala ni kwenye maji na mimi ni mjane. Sina mtu wa kunisaidia jamani, serikali nisaidie.
Wangetutafutia maeneo mengine ya kuweza kupata viwanja kwa njia nyepesi, kwa sababu watu wengine uwezekano wa uchumi mkubwa wa kuweza kupata viwanja mbali na hapa kwa sasa ni ngumu.
Niombe sasa serikali kupitia ofisi ya mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa aliyopo kwa sasa, tujitahidi kwa namna yoyote kunusuru hali ya maisha ya wakazi wa Kitaji kwa kuwasaidia misaada ya aina yoyote.
Bodi ya maji bonde la ziwa Victoria iliendelea kutoa tahadhari kwa wakazi ambao wanaishi pembezoni mwa ziwa Victoria.
Kila mmoja achukue tahadhari stahiki ili kusudi yasije yakaleta madhara kulingana na hali ya hewa jinsi inaonekana.
Kutoka kule mkoani Mara, kwa niaba ya mwenzangu Augustine Mugendi, naitwa Innocent Alois wa Azam News hapa jijini Mwanza.